Moja kati ya kitu ambacho inatakiwa tuwasifie wasanii wetu hapa Tanzania ni kwamba wamekuwa wakifanya juhudi kila siku za kuweza kuifikisha Bongo Flava ile sehemu ambapo inatakiwa kufika. Moja kati ya watu ambao wanafanya hivyo ni msanii Harmonize. This time around Harmonize amefanya kitu ambacho na kusogezea story nzima. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Kama wewe ni mgeni utaweza kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, na ukibonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Bana, ukiongelea watu ambao wanafanya vizuri ndani ya muziki wa Bongo Flava huwezi ukaacha kumtaja msanii Harmonize, ambapo kila mtu ambaye anafuatilia sana industry atakuwa amemuona Harmonize toka kipindi anatoka mpaka sasa hivi. Yaani ni mtu ambaye alitoka akiwa ameshikwa mkono na mtu ambaye alikuwa ni bosi wake, na muongelea Diamond Platnumz Chibudi Chibude. Baada ya kuwa amemshika mkono na aliweza kumlea vizuri, ambapo Harmonize akiwa katika record label ya WCB Wasafi aliweza kuachia nyimbo nyingi ikiwemo Kwangwaru, ikiwemo Bado, ikiwemo Show Me na nyimbo tofauti tofauti ambazo Harmonize aliweza kuzifanya akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Aliweza kupata mafanikio tofauti tofauti ndani ya record label hiyo, lakini kikubwa ni pale watu ambapo wanasema kwamba kama umelelewa vizuri nyumbani, umekuwa na unaamini kwamba sasa hivi unaweza ukaenda kujitegemea, unakuwa unaruhusiwa na ni jambo zuri. Lakini ukiondoka pale nyumbani hutakiwi kuondoka ukiwa au umetofautiana na baba au na mama. Inatakiwa uondoke kwa amani pale nyumbani na uende katika geto lako uanze kujitegemea. Sasa Harmonize ameamua kuondoka katika nyumba ya mzazi wake ambaye ni Diamond Platnumz na kwenda kujitegemea. Toka Harmonize aondoke na kwenda kujitegemea, alianzisha record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, na Konde Music Worldwide imekuwa ikifanya vitu poa kabisa. Sasa Harmonize ameweza kuahidi kufanya vitu vikubwa viwili kwa mwaka huu. Kitu kikubwa ambacho ameweza kukitangaza Harmonize kukifanya ni mwezi wa tatu kufungua Media House ambapo itakuwa na redio pamoja na TV, lakini alisema kwamba ataanza na redio. Baada ya kuwa ametangaza kufungua Media House, ametangaza mwezi wa pili kuachia album, lakini album hiyo hajaweza kutuambia itakuwa ina contain vitu gani na vitu gani au itakuwa ina nyimbo ngapi, lakini kikubwa ni pale ambapo anasema katika albamu hiyo analeta mapinduzi ya muziki wa Tanzania au muziki wa East Africa kwa ujumla, kwa sababu albamu hiyo tayari kishatutajia jina na itakuwa inaitwa Afro East 2020. Moja kati ya video ambazo ameziposti mapema hii leo, Harmonize ameposti video akiwa anaongea maneno fulani, lakini kikubwa ni pale ambapo amesema Cash Airlines na akasema brace up, tukutane Mwembe Yanga tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa hiyo ameweza kututhibitishia kwamba atakuwa akifanya show siku ya tarehe 1 mwezi wa pili katika viwanja vya Mwembe Yanga. Baada ya kuwa ameposti hivyo, comments zilikuwa ni nyingi katika mitandao ya kijamii. Mtu ambaye anafahamika kama Seno kasema Konde Boy, mtu ambaye anafahamika kama I am Wizglam kasema jeshi, mtu mwingine kaweka emoji za fire. Watu wameweka comment tofauti tofauti. Watu wanaweka matangazo ndo maana sitaweza kuyasoma. Mtu ambaye anafahamika kama Pop Stylish kasema mjeshi. Mtu ambaye anafahamika kama Disampo kasema sema Konde usinenepe sana bro, maana na kuona kama mwili unazidi uzito huo. Huyu kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za love. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzidropisha kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi, au wengi wamependa kumuita mbunge Harmonize all the way from Konde Music Worldwide. Amekuwa akifanya vitu poa, sisi kama Elly Media tunamsifia na tunampongeza kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini Elly Media kama Elly Media tunasisitiza kuwa support wasanii wetu wote, tunamaanisha Diamond Platnumz, Alikiba, Vanessa Mdee na wengine wote. Usisahau kulike pamoja na kushare na kusubscribe katika channel yetu. Boom shakala.